Tumekuja kukueleza habari za Yesu. Tumekuja, tumekuja, tumekuja kukueleza habari za mfalme.
Hata kama una mali nyingi na majumba, kama huna Yesu sawa sawa na bure. Hata kama una magari mengi ya kifahari,
kama huna Yesu sawa sawa na bure.
Hata kama una mali nyingi na majumba, kama huna Yesu sawa sawa na bure. Hata kama una magari mengi ya kifahari, kama huna Yesu sawa sawa na bure. Sikia.
Mali umepata, lakini kwa Mungu umepotea. Mali umepata, lakini kwa shetani umepatikana. Mali umepata, lakini kwa Mungu umepotea. Mali umepata, lakini kwa shetani umepatikana. Itakufaa nini kupata ulimwengu wote na kisha kuikosa mbingu? Itakufaa nini kumiliki mali nyingi na kisha kwenda motoni? Sikia. Itakufaa nini kupata ulimwengu wote na kisha kuikosa mbingu? Itakufaa nini kumiliki mali nyingi na kisha kwenda motoni? Sikia.
Kuna faida kumpa Bwana elelele yako yote, ndugu yangu baba, ndugu yangu mama, ukimpata Yesu umepata. Ni kweli, ni kweli, ukimpata Yesu heri. Mpe Bwana maisha yako ayatawale, mpe Bwana maisha yako ayamiliki. Eh, umepata kila kitu. Ni kweli kabisa kumpa Bwana elelele yako yote, ndugu yangu baba, ndugu yangu mama, ukimpata Yesu umepata. Ni kweli, ni kweli, ukimpata Yesu ni heri.
Na mwenendo wetu. Umeyafanya maisha yetu yawe na heshima Mungu, yawe na utulivu. Mungu wa baba zetu, tutakuabudu milele, tutakutukuza milele Mungu, tutakuinua tu Mungu wetu. Nani kama wewe? Nani kama wewe Mungu wa baba zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo? Tunapokuwa usingizini, tunapokuwa tumelala, wewe unakesha kwa ajili yetu Mungu. Tunapokuwa tumechoka, tunapokuwa tumelemewa, wewe Mungu unatuinua. Adui zetu wanapojipanga kinyume nasi ili watu waangamize tungali hai na hata waile nyama yetu, wewe Mungu unakuwa mtetezi wetu. Tusiyoyaona yaliyo kinyume nasi na mabaya kwetu, wewe unayaona na unakuwa ngao yetu kuzuia mishale na mikuki ya mwovu inayoelekezwa kwetu Mungu. Hata pale ambapo hatukupi heshima na ibada ya kichwa inayostahili, wewe umekuwa mlinzi wetu, umekuwa mfadhili wetu Mungu, umekuwa tumaini letu. Na ndio maana Daudi anasema wewe Mungu umekuwa makao yetu hata kabla ya kuwepo ulimwengu, hata kabla ya kuwepo milima, umekuwa makao yetu Mungu. Sante Mungu wetu, sante Baba yetu, sante Roho Mtakatifu, sante kwa jinsi ulivyo Mungu. Sante, asante Roho Mtakatifu hata kutufikisha tena siku ya leo, na ndani yetu umeweka shauku, umerejeza utu wetu, umefanya akili zetu na fahamu zitafakari uzuri na wema wako Bwana. Nasi Mungu tunaungana na wingi wa jeshi la malaika na wenye uhai na watakatifu wote kutoka kwenye vilindi vya mioyo yetu tunasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ndiye wewe Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi zimeenea utukufu wako Mungu. Hapana mwingine Mungu kama wewe. Baba, unastahili kuabudiwa. Ni wewe Yesu uliyemnunulia Mungu watu kwa damu yako Yesu, uliyetupatanisha na Mungu kwa njia ya damu yako, watu wa kila lugha karabashadorobosa, watu wa kila taifa, wa kila kabila. Yesu umetuleta kwako Mungu. Dunia yote ina watu wanaokuabudu, dunia yote ina wenye haki, dunia yote ina wacha Mungu, dunia yote ina wanadamu wanaosujudu na kuinama mbele zako, watu wa lugha mbalimbali, watu wa mataifa mbalimbali, watu wa jinsia tofauti wanaanguka na kusujudu mbele zako kwa mioyo iliyo safi, wakisema wewe ni Mungu, wala hapana mwingine kama wewe. Jinsi ulivyo wa ajabu Mungu, matendo yako yanatisha kama nini. Umefanya mbingu pasipo nguzo, umeieneza dunia na utukufu wako, umetenga maji na nchi kavu, umefanya jua lichomoze na lizame, umeweka majira ya kipupwe na kiangazi, unanyesha mvua juu ya ardhi, unanyeshea maisha yetu baraka. Nani Mungu kama wewe, ulivyo mpana Mungu wetu, ulivyo mkuu Mungu wetu, ulivyo mrefu Mungu wetu, tunawezaje kufika Mungu ulipo? Korasakata rikoposhandala babaya rando bosanto robobosa uriandalabasaka. Umetuchagua, umetuchagua ili jina lako litukuzwe kupitia sisi, dunia ikujue kupitia sisi, ulimwengu ukujue kupitia sisi. Asante Mungu, tunakushukuru Mtakatifu Mungu wetu uliye hai. Tazama mkutano huu na mioyo hii, Yenye kiu na yenye njaa, Roho Mtakatifu, tushibishe mema yako. Neno lako ni utajiri wetu mkuu, ni hazina yetu ya milele, ni uponyaji wetu, ni nguvu yetu Mungu. Maana mengi yanatusonga, mengi yanatulemea. Wewe Mungu ni mtetezi wetu, utugange mioyo, ututakase kwa wingi wa damu yako ya thamani Yesu. Jioni, mchana na asubuhi, tukuitapo utusikie. Macho yako ya huruma yatutazame. Tu wana wako, kondoa malisho yako, kazi ya mikono yako. Asante Mungu wetu, asante Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Katika jina la Yesu, amen. Naomba tuketi uweponi mwa Bwana. Asanteni waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Niombe basi unisaidie kumsalimu aliye jirani na wewe, aliye mkono wako wa kushoto, wa kulia. Hebu msalimu mtu huyu mzuri na wa thamani sana machoni pako na machoni pa Mungu. Na mkaribishe katika kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God Magomeni All Nations Christian Center. Yuko na furaha, yuko na tabasamu. Basi tumtukuze Mungu kwa makofi. Amen. Yesu mzuri. Amina. Una heri wewe uliyesamehewa dhambi. Amen. Una heri wewe uliyesamehewa dhambi. Mwambie jirani yako, una heri wewe uliyepata neema. Sema tena, neema. Unajua neema ni kile kibali cha Mungu, kule kukubaliwa na Mungu, kule kuridhiwa na Mungu. Hakutokani hasa na matendo yako, lakini Mungu anakupa hali ya kimungu, sifa za kimungu, tabia za kimungu, heshima ya kimungu. Hiyo ndiyo neema. Mariamu bikira hakuwa bikira peke yake katika taifa la Israeli, wala sidhani kama alikuwa ni bikira pekee anayemcha Mungu. Walikuweko bila shaka mabikira wengine wengi tu wanaomcha Mungu. Amen. Lakini Mariamu mama yake na Bwana Yesu alipata nini? Neema. Yaani Mungu akafanya uchaguzi katika mabikira safi waliokuweko Israeli. Uchaguzi wa Mungu uliangukia kwa mwanamwali aliyekuwa akiitwa Mariamu. Na malaika alinyoosha tu sentensi akasema, heri wewe uliyepata neema. Haleluya. Si tusome maandiko. Injili ya Luka. Injili ya Luka sura ya kwanza. Umefika pale? Wangapi wamefika hapo? Injili ya Luka sura ya kwanza. Nione Biblia yako basi ukiinua ya juu. Asante sana. Sasa naomba tusome kuanzia mstari wa 26 sote kwa pamoja mpaka mstari wa 30. 26 mpaka 30. 1, 2, 3. Amen. Asante. Japokuwa hatukwenda kwa mtiririko mmoja, kila mtu alisoma kwa namna yake, lakini tumesoma. Amina. Mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Mungu anamtuma malaika wake aende katika mji wa Galilaya. Jina la mji huo liliitwa Nazareti. Kwa mwanamwali bikira, mwanamke asiyemjua mume baba, aliyekuwa amechumbiwa au ameposwa na mtu jina lake Yusufu, na wa mbari ya Daudi, yani wa ukoo wa Daudi, huyo Yusufu. Na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Very clear, mwandishi anaandika vizuri sana. Mstari wa 28, akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Sema pamoja nami, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Mstari wa 29, naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Kwa maana umepata upendeleo kwa Mungu. Kwa maana umepata kibali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, ukisoma nyaraka za mitume nyingi tu zilizoandikwa na Paulo, Petro na wengine, katika salamu zao kwa wale waliowaandikia, yaani kanisa, hawakuacha kusema amani na neema Izidi sana kwenu. Hawakuacha kusema nawaandikia ninyi watakatifu mliopata neema. Neno hilo unaliona mara kwa mara. Neema ndio kile kibali, ndio ule uwezesho wa Mungu kwa mwanadamu. Yaani Mungu anamfanya mwanadamu kuwa na stahiki mbele zake kupokea vitu vya kimungu. Ni neema. Utumishi tulionao, vibali tulivyonavyo ni neema ya Mungu. Kwa hiyo Mariamu, narudia tena, si kwamba alikuwa mwanamwali pekee katika Israeli, walikuweko wengi, ninaamini mabinti waliomcha Mungu walikuwa wengi, mabinti waliojiheshimu walikuwa wengi tu, walioheshimu maagizo ya Mungu na maelekezo ya wazazi walikuwa wengi tu. Bwana Yesu asifiwe. Mariamu alikuwa ni miongoni mwao hao wanawali wengi. Sasa Mungu majira yalipofika ili mwanaye azaliwe katika mwili, alihitajika mwanamke, na mwanamke huyu awe na sifa ya kuwa bikira na awe ni Myahudi, tena wa ukoo wa Daudi. Sio Mariamu peke yake, walikuweko wengi tu na wenye matarajio, lakini neema, yaani uchaguzi wa Mungu ulimwangukia Mariamu. Maria ndio uliomwangukia. Mungu akamtuma malaika Gabriel aende katika nchi ya Uyahudi, katika jimbo la Galilaya, mji wa Nazareti. Akamwambia kuna mwanamwali anaitwa Bikira, anaitwa Mariamu, ingia kwenye nyumba yake msalimu. Malaika akatumwa mwezi wa 6, akaingia katika nyumba ya binti moja mcha Mungu wa nyakati hizo aliyejulikana kwa jina la Maria. Naye akiwa na matarajio kwa Mungu, kwa mshangao akatokewa na kiumbe mtakatifu, malaika Gabrieli, akamwambia, habari, salamu Mariamu, uliyepata neema. Mariamu akafadhaika, akasema, salamu hii ina maana gani? Akamwambia, usiogope. Mungu kwenye uchaguzi wake, Mungu kwenye utashi wake na kwenye mapenzi yake mwenyewe, alipotazama Israeli, alipotazama Galilaya na Nazareth, akakuona wewe. Mimi nimetumwa nikwambie Mariamu, umepata neema. Karabosa. Unajua Gabriel anaona jinsi Mungu anavyompa huyu mwanamke kitu kikubwa ambacho kinazidi haki alionayo, kinazidi utendaji alionao. Hiyo ni neema inayozidi, hakustahili. Ndio maana Gabriel anarudia tena, umepata neema. Gabriel anamjua Mungu, anajua ukuu wa Mungu, anajua uweza wa Mungu, anajua mamlaka ya Mungu, kwamba huyu Ndiye ameumba mbingu na dunia, hana mwanzo, hana mwisho, ndiye Mungu wa viumbe wote. Watanzania amewaumba yeye, Waafrika amewaumba yeye. Ana idadi ya watu wengi mno anaowacha Mungu kila taifa, watu ambao hawamsujudii shetani, wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Anao mabikira wengi waliojitunza na waliojikana kwa ajili ya mfalme Mungu. Lakini Mungu mbinguni katika hao mamia na maelfu ya watakatifu alikutazama wewe. Sio kwamba ulikuwa na sifa ya kuwazidi wengine, lakini hiyo ni neema umepokea. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi, mimi mwenzenu ninapomtafakari Mungu, Mungu akili yake, fikra zake, mawazo yake, utendaji wake, upendo wake, uchaguzi wake, huwa sina maneno ya kusema zaidi ya kumwambia Mungu asante, zaidi ya kumwambia Mungu asante, kwa sababu Mungu angekuwa anachagua kama wanadamu wanavyochagua, Mungu angekuwa anaona na kufanya maamuzi kama wanadamu wanavyoona na kufanya maamuzi, yamkini kama sio watano 10 katikati yetu, basi wengine wote tusingepata neema. Labda hata asingelikuweko mmoja ndani ya nyumba hii ambaye angestahili kumbeba Mungu, angestahili kuinuliwa na Mungu. Jambo ambalo Mungu alimtendea Mariamu ni kubwa mno, ni kubwa mno, linapita maelezo. Ndio maana alipoenda kwa ndugu yake Elizabeth, Elizabeth akasema, ni jambo gani hili, mtumishi wa levo yako, mama wa Bwana wangu, kunijia mimi? Akamwambia tena, umepata neema Mariamu, hata mimi ningependa nipate hiyo fursa, lakini Mungu amekuchagua wewe, Mungu amekupiki wewe. Wakati rais anapomwambia katibu mkuu kiongozi, andika barua, nimemteua so and so kuwa waziri. Wewe hujui, lakini katibu mkuu anaandika huko, anasema aise, jamaa kakumbukwa bwana. Hata akirudi nyumbani kwa mke wake, kabla wewe hujapata taarifa, anamwambia mke wake, unajua rais amemteua fulani kuwa waziri, ndio nimetoka kuandika barua yake, lakini hajapata taarifa, atafikishiwa. Wanaanza kudiscuss, katibu mkuu kiongozi na mke wake wakiwa chumbani mahali pasiri, wanasema se kapata neema sana, kapata kibali kwa mheshimiwa. Katikati ya wabunge zaidi ya 400 wenye sifa za kutosha, wasemaji wazuri, alafu wewe unachaguliwa kutoka jimbo fulani, familia ambayo haikujulikana, jina lako linatajwa, alafu unakuwa waziri. Au tuache hiyo, twende kwa rais mwenyewe. Unajua yeye ndio namba moja Tanzania, yaani yeye ndio raia namba moja. Sisi wengine wote tunafuatia huko katika hali ya ubinadamu. Wewe ndio unakuwa baba wa nchi nzima, nchi yenye watu milioni 50 na zaidi, wenye elimu za kutosha, wenye vyeo, wenye pesa, wenye nguvu za namna nyingi, wenye miradi, wenye makampuni, waliozaliwa na familia maskini na familia tajiri, Kwamba wewe ndio mwenye neno la mwisho kwa wao wa Tanzania. Wewe ndio mwenye heshima ya kwanza. Yaani wewe unalindwa kuliko raia mwingine yeyote. Watu wako tayari kupoteza uhai kwa ajili yako. Kila kitu unafanyiwa. Je, hiyo sio neema? Hii sio neema? Sasa neema hiyo, Mariamu akasema sio ni yeye tu aliyepewa, lakini na wale wote waliomjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wamepata neema. Mimi nimepata neema. Na ndio maana mitume wanaandika neema na amani za Bwana Yesu ziwe kwenu. Neema, yani kule kukubaliwa na Mungu, kule kuchaguliwa na Mungu katikati ya Watanzania wengi, wewe umefanywa kuwa mtoto wa Mungu. Mungu anakaa ndani yako, Mungu anatenda kupitia wewe, Mungu anakufanya kuwa mtu ulivyo mtu kama sasa. Hiyo ni neema, hiyo ni neema. Haleluya! Naomba Mungu akupe kuwa mtu wa kutafakari, mtu wa kutafakari katika hali ya utulivu. Utagundua kwamba hukustahili kuwa jinsi ulivyo, hukustahili kuyapata unayoyapata, lakini ni neema ya Bwana. Nilizungumza hapa siku ile ya Ijumaa juu ya Mungu anakupenda kwa upendo mkuu au kwa upendo mwingi. Sikuweza kumalizia vipengele vya somo langu, lakini nataka niunganishe sasa ili niweze kulimaliza. Mungu anakupenda kwa upendo mkuu. Katika mtazamo huo huo wa neema, ni upendo wa Mungu ulio mkuu maishani mwako. Amen. Unapokaa na kutafakari na kukumbuka historia, sio ndefu, historia fupi tu ya miaka takriban 10 au 20 kwa baadhi yetu iliyopita na ulivyo leo, unapokumbuka katika maisha yale ya utoto, ulipoenda shule ya msingi uliosoma nao, ulipoenda secondary school kama ulibahatika, uliosoma nao, ulipoenda vyuo mbalimbali uliosoma nao, leo unapojaribu kukumbuka, sisi ambao angalau tuna miaka michache kidogo ya nyuma, tunaweza kuona upendo wa Mungu na upendeleo mkubwa kwetu, maana wengine wamekwisha kufa siku nyingi, siku nyingi. Wengine wako bado wanaishi, lakini hawana mwelekeo wa maisha yao. Wengine wako vifungoni. Sio wote tuliosoma shule ya msingi tungali hai leo. Sio wote tulioenda secondary school tukawa darasa moja na shule moja tungali hai leo. Sio wote tulioenda vyuo tukasoma pamoja tungali hai leo. Na sio wote tuliosoma tuna maisha tulionayo leo. Ni wachache mno. Ukitaka kutulia na kurudisha historia, ni wachache mno ambao leo Wanaweza wakasimama na jamii ikatambua wema na fadhili za Mungu. Na ni wachache zaidi ambao leo wamemjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao. Miongoni mwa hao wachache mno, wewe na mimi tumo. Narudia tena, miongoni mwa hao wachache mno ambao Mungu alizuia msife mlipokuwa watoto, alizuia msipotee mlipokuwa kwenye maisha ya ujana, msiingie kwenye makundi mabaya, alizuia msife mlipokuwa shule za sekondari. Baadaye kwa neema yake uokovu ukawajia. Miongoni mwa wengi ninyi ni kundi dogo mno, watu wachache mno ambao leo wanamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Na kati ya hao wewe unayenisikiliza ni miongoni mwao uliyepata neema ya kujua kwamba yuko Mungu na yuko Yesu aliyemwaga damu kwa ajili yangu, uliyepata neema ya kumwabudu na kumtukuza na kumpigia goti na kumsujudia, uliyepata neema ya kumjua na kuja ibadani na kumwazimisha, uliyepata neema ya kutolewa dhambini na kuingizwa kwenye utakatifu, neema ya kutolewa mautini na kuingiza uzimani, neema ya kuingia mbinguni, ya kukaa pamoja na Mungu milele yote, aliyeumba mbingu na nchi, mwenye amri na mamlaka ya mwisho, mwenye nguvu za milele. Wewe umechaguliwa katikati ya watu bilioni 7.7 walioko duniani. Wewe ni miongoni mwa wachache watakaoona mji ule, wataimba hosana, wataimba haleluya pamoja na Bwana. Petro atamuona, Paulo atamuona, Ibrahimu atamuona na Yesu atamkumbatia. Miongoni mwa hao wachache sana, wewe na mimi tumo. This is the grace, amazing grace, ni neema ya ajabu. Haleluya. Lakini usipotafakari unaweza ukaona ni kitu kidogo na cha kawaida tu, kwamba ilitokea ni kama Mungu hakuwa na mtu mwingine wa kumwabudu, ni kama Mungu hakuwa na uwezo mwingine wa kumpata mtu, wewe ndio ukajitolea kwamba sasa Mungu atabaki peke yake, acha niende nijiunge kumwabudu. Kwa hiyo umekuja kumsaidia Mungu ili Mungu asibaki mjane na yatima. Kwa hiyo umekuja tu. Mungu alikuwa na uwezo wa kuinua mawe, angeweza kuwafanya malaika kuwa viumbe wa kimwili wenye kuishi maisha yasiyo na dhambi, lakini Mungu kwa hekima yake na kwa upendo wake alikuchagua wewe. Wakati shetani alipotafuta kukuangamiza na kukuua, Mungu alispare maisha yako. Wakati ambapo ulipokutana na ajali na majanga, Mungu alikutunza. Ulipokuwa unalia huna tumaini tena, Mungu alirejeza tumaini kwako. Jambo hili ni kubwa, linapita fahamu zetu. Ninapotafakari upendo wake Yesu kwangu, mara nyingi naishiwa maneno, na huwa ninabarikiwa sana na watu ambao wanaweza kutafakari mahala Yesu alikowatoa, yale ambayo Mungu amewatendea, hasa ninaposikiliza mahubiri. Katika kuhubiri, mtu akihubiri huwa anatafuta kujua moyo wake, sio maneno yake na akili yake, moyo wake, moyo wake, moyo wa mtu anayetambua alikotolewa na Mungu, hata namna ya mahubiri yake ujawa Neema kwa wale wanaosikiliza. Moyo wa mtu unayetambua mahali Mungu alikomtoa na neema aliyopata, hata nyimbo anazoziandika na kuziimba, kila anachokifanya kinakuwa na ujumbe tofauti. Mungu anakupenda kwa upendo mwingi. Upendo wa Yesu ni mkuu kuliko upendo wa ndugu. Andike point namba 1. Upendo wa Yesu ni mkuu kuliko upendo wa ndugu. Upendo wa Yesu ni mkuu kuliko upendo wa ndugu. Sema ndugu. Unaye ndugu? Halo? Wangapi wana ndugu zao? Iwe ni yule wa damu au wa hiari, lakini unaye ndugu. Na ndugu wa hiari, yaani mmekutana tu mkapendana mpaka mkafanya mahusiano yenu yawe kama ndugu, ndugu wa hiari. Lakini kuna ndugu wa damu, mmezaliwa pamoja, mna mahusiano ya ukoo. Nataka niseme pointi yangu ya kwanza, upendo wa Yesu ni mkuu kuliko upendo wa ndugu. Upendo wa ndugu una nguvu kwa sababu ya mahusiano ya damu, lakini huu wa Yesu ni mkuu kuliko ule upendo wa ndugu. Yohana sura ya 15 mstari wa 12 hadi wa 14. Yohana 15 12 hadi 14, nasoma. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Mstari wa 13, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Huyu ni Yesu anazungumza, anatujua. Ninyi, mstari wa 14, mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Anatuamuru nini? Mpendane kama alivyotupenda. Amen. Nilitoa mfano ile Ijumaa wa kikundi cha wanamaombi waliokuwa wakifanya maombi pamoja, na ombi lao lilikuwa ni kumwombea mwenzao miongoni mwao aliyekuwa anahitaji figo ili aweze kupandikizwa figo aishi, maana alikuwa na shida ya figo na maisha yake yalikuwa hatarini. Kwa hiyo kikundi cha maombi kikaanza maombi, Mungu fanya jambo, husika na ndugu yetu ili aendelee kuishi, huku akiomba Mungu mguse yeyote aliye tayari miongoni mwetu kutoa figo yake moja tuokoe maisha ya mwenzetu. Maombi yaliendelea na kuendelea, lakini pamoja na kumwomba Mungu sana, hakutokea miongoni mwao aliyekuwa tayari kutoa figo yake moja, sio zote, moja tu, ili aokoe maisha ya ndugu yao mwana maombi mwenzao. Mwishowe kiongozi wa maombi akawaambia, sasa kwa sababu hatujapata aliye tayari kujitolea, basi nina ushauri. Akatoa ushauri wa kinabii kwamba tutarusha nyoya. Najua nyoya inapeperushwa tu na upepo juu, alafu likirudi likamwangukia yoyote miongoni mwetu, basi huyo atakuwa amechaguliwa na Mungu atoe figo yake moja tuokoe maisha ya mwana maombi mwenzetu. Wote wakiwa kwenye maombi, watu wakaona ni ushauri wa maana, wakamwambia sawa kiongozi. Kiongozi akarusha ule unyoya juu, alafu ukapeperushwa na upepo, watu wakiendelea kuangalia, ukawa sasa unashuka taratibu, unarudishwa na upepo, ukamwelekea kiongozi mwenyewe wa maombi.
Alipoona unamkaribia akapiga yowe, akaupuliza ule unyoe na upepo. Maana yake upendo wake sio wa kutoa uhai wake kwa ajili ya mwingine. Upendo wake ni kumwombea tu, lakini kutoa uhai kwa ajili ya mtu mwingine, baba yako hatoweza, mama yako hatoweza, kaka yako hatoweza, ndugu yako hatoweza. Ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake. Na ndio maana alisema hakuna upendo ulio mwingi kuliko huu. Hakuna. Amen. Oh my God. Pointi ya pili, upendo wa Yesu ni mkuu kuliko upendo wa mwanamke au wanawake. Upendo wa Yesu ni mkuu kuliko upendo wa wanawake au kwa wanawake. Yohana 3 wa Yohana waraka wake wa kwanza 3:1. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:1. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupenda Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu hautambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 26. Samueli wa pili 1:26. Nimesikitika kwa ajili yako Yonathani ndugu yangu, ulikuwa ukinipendeza sana, upendo wako kwangu ulikuwa wa ajabu kupita upendo wa wanawake. Daudi huyu anamwambia Yonathani, upendo wako kwangu Yonathani ulikuwa mwingi sana kupita upendo wa wanawake. Nyimbo nyingi zimeandikwa duniani humu na kuimbwa na wasanii wa namna zote. Nyimbo hizo zilizoandikwa na kuimbwa, 99% zinazungumzia upendo wa mwanaume kwa mwanamke, mwanamke kwa mwanaume. Pamoja na kwamba nyimbo nyingi zilizoandikwa na kuimbwa juu ya upendo wa mwanaume kwa mwanamke, hakuna eneo lenye maumivu na lenye athari kubwa kwenye jamii na kizazi cha mwanadamu zaidi ya kuharibika mahusiano ya mwanaume na mwanamke. Nataka unielewe, pamoja na kwamba eneo hilo linasemwa sana na linaimbwa mno na waimbaji, limeandikwa sana na waimbaji kwenye nyimbo zao, lakini ndio eneo hilo linaongoza kuleta maumivu, linaongoza kuleta uchungu na uharibifu, kwa sababu hakuna upendo wa kweli. Pamoja na kwamba linaimbwa kila asubuhi, fungua redio zote za dunia hii, huwezi kupitisha dakika 5 usisikie mtu anaimba juu ya mpenzi wake. Fungua televisheni zote za dunia hii, huwezi kuangalia vipindi ukiondoa vya habari ambavyo haviwezi kuzungumza juu ya mapenzi ya mwanaume na mwanamke. Soma vitabu vya waandishi, 90% ni juu ya mapenzi mwanaume na mwanamke. Lakini pamoja na juhudi hiyo yote ya walimu, ya waimbaji, ya waandishi, bado ndio eneo linaloongoza duniani kuleta maumivu mengi na uchungu mwingi, kwa sababu hakuna upendo wa kweli. Hata kama upo, hauzidi ule upendo wa Yesu maishani mwako.
Jana aliyempenda binti akamchumbia na kumwoa, akajitahidi na mke wake kununua vitu vya nyumbani ili waiweke ndoa yao kwenye furaha. Katika vitu hivyo walinunua pia na jokofu kubwa, yani freezer, lakini ilikuwa bado haijaanza kutumiwa. Majambazi, watu wale wakatili, walivamia nyumba hiyo, na ghafla kijana akajua kwamba wamevamiwa, mkewe akiwa bado analala. Kijana akatoka sebuleni au sitting room atafute namna ya kukimbia. Akagundua kwamba hawezi kutoka nje tena, maana tayari wale majambazi wameshazingira nyumba. Kwa hiyo akaangalia, akakuta kuna jokofu jipya kubwa halijatumika. Akaingia ndani ya jokofu akajifungia humo, akaacha tu nafasi ya kuvuta hewa. Hatimaye wale majambazi wakavunja nyumba, wakaingia chumbani, wakamkuta mke pekee, wasijue mme yuko wapi, na dada yule ajui mme wake amekimbilia wapi. Kwa hiyo wakampiga kipigo cha kutosha, baadaye wakaondoka na vile walivyotaka kuondoka navyo. Ndipo mme wa yule binti aliyekuwa akimwambia nakupenda sana akatoka kwenye jokofu na kumwambia, pole mpenzi wangu, hata hivyo Mungu amekulinda, nakupenda. Yule dada akalia kwa uchungu akasema, unipendi, muongo, mbona ulinikimbia? Mbona hukuwa tayari kunipigania? Akamwambia, ningekupigania dhidi ya wale majambazi wangeniua mimi. Ni kweli dunia ingeniita shujaa, lakini ningekufa. Hata hivyo napenda uelewe, ninakupenda sana, sio lakini sio kipimo cha kufa kwa ajili yako. Yesu akasema, nawapenda kwa upendo mkuu. Upendo ule haukuishia kuimba kwenye TV, haukuishia kuimba kwenye redio, haukuishia kuandikwa kwenye vitabu. Aliuendea mti wa msalaba, aliendea kifo kwa hiari yake. Alivyonipenda mimi akawa radhi kufa kwa ajili ya mimi bikira wake, na ndivyo alivyofanya. Nikimtazama sioni mme wa mfano wake, sioni rafiki wa mfano wake, sioni partner wa mfano wake. Ndio maana Paulo anasema, nini kitatutenga na upendo wa huyo mwanaume na upendo wa huyo partner? Je, mavazi? Je, fedha? Je, chakula? Je, uchi? Upanga? Hata itokee tauni, hata itokee janga, hatutatoka kwenye upendo wa huyu partner aliyetoa uhai kwa ajili yetu. Tutadumu kumpenda Yesu kwa sababu hakuna upendo mwingi kama huu aliyotupenda Yesu. Haleluya. Kuna watu wamefika mahali kuelewa. Hey, wako watu duniani hapo wamefikia hatua hii ya kuelewa upendo huu. Wanaishi maisha ya ajabu. Wanaishi maisha ya ajabu. Yaani watu hao Mungu anawajivunia. Wapo. Anamwambia shetani, unatoka wapi? Huko na huko duniani. Ah, okay. Umemwona Ayubu mtumishi wangu mwenye haki, wala hapana mwingine kama yeye, mtu mwenye kunicha mimi, asishikamana na maovu. Shetani akasema, Mungu hujajua Ayubu anakupenda, ana dili. Dili gani? Umembariki sana, kila kitu umempa Ayubu. Akigeuka huku maziwa, huku asali, huku suti, huku benki imejaa fedha, huku magari, huku gorofa, afya nzuri, mke mrembo, watoto waungwana wenye afya wasomi. Sasa kwa nini asikupende? Hii ndio sababu Ayubu mnafiki hakupendi kwa moyo. Ondoa vile vitu uone kama hajakutukana mchana. Mungu akasema, mimi sijui, wewe ndio unajua, kaondoe. Ruksa. Shetani akipewaga ruksa ni kama umeme Hauchagui hata aliyouweka ndani, utakuua tu. Alipopewa ruksa alikimbia mbio, akaanza kwanza na watoto wake. Nasema upendo wa wazazi ni kwa watoto, ngoja ni upasue moyo wa Ayubu kwanza. Nafuta sio mtoto mmoja, wote kwa siku moja. Kwa hiyo wakiwa kwenye nyumba, watoto wanasherehekea sherehe ya birthday ya kaka mkubwa, wadogo zake na dada zake wanaimba happy birthday to you, ishi maisha marefu. Maisha marefu. Shetani akasema hapa hamna happy birthday, hapa ni kifo. Aliipiga nyumba pande zote nne. Kuna majanga duniani hapa. Shetani ikipata nafasi kwa mwanadamu, mwanadamu anakuwa mkatili, maelezo hamna. Yaani tunaishi hivi ni kwa sababu Mungu ameweka utaratibu, serikali ziwe na sheria, kuwe na mamlaka. Lakini kama hamna sheria, mwanadamu anakata viungo vya mwanadamu mwingine vipande vipande. Kule Liberia, wakati jeshi limechukua nchi, askari walikuwa wanakata viungo vya wanadamu vipande vipande, alafu wanavitembeza barabarani. Ni binadamu hao wanakata vipande vya viungo vya binadamu mwingine, wanachimba shimo kubwa, wanawatupa binadamu waliokufa humo. Hata mtu mmoja akasema, basi kama ndio hivyo, basi mwili wa mwanadamu hauna thamani, afadhali hata wa mbuzi unaweza ukachoma nyama yake utafune mishikaki, lakini mwili wa mwanadamu unatupwa kama mzoga. Tunaishi hivi kwa sababu kuna sheria kwamba ukimuinukia mwenzako Magufuli ataenda na wewe sambamba, anakwambia nitalala mbele na wewe. Sisi hapa tupo hivi kwa sababu tuna speed governor ya Yesu, kwamba kuna roho njema ndani yetu, lakini ikiondoka hiyo, mwanadamu anaweza kutafuna mwanadamu mwenzake. Haoni shida akuchome moto wewe na watoto wako mkiwa ndani. Haoni shida akugonge na gari ili akachukue nafasi ya ubunge. Haoni shida afanye chochote kile. Hiyo ni roho ya shetani. Ndio maana injili lazima ihubiriwe ili maafa haya yasipate nafasi. Na ndio Biblia inasema kwa sababu kuna mtu anayezuia, yaani kanisa. Kanisa likiondoka, wanadamu wanaivaa roho kamili ya shetani, na wakiivaa roho hiyo watafanya mambo mabaya kuliko mnyama, kuliko mnyama. My God, unaelewa ninachosema? Upendo wa Yesu ni mkuu kuliko upendo kwa mwanamke. Daudi anamwambia Yonathan, kwa kweli nilikupenda ndugu yangu, upendo wangu kwako ulizidi ule upendo wa mwanaume kwa mwanamke. Sasa mimi nasema upendo wa Yesu ni mkuu mno kuliko upendo wa mwanaume kwa mwanamke, kwa sababu upendo huu wa kibinadamu una mipaka. Mtu hawezi kutoa uhai, atafanya mengi, atakununulia gari, atakujengea nyumba, atakupa fedha as much as you need kama anazo, lakini kutoa uhai no. Aliyeweza hivyo ni Yesu peke yake. Hakuna mtume yeyote wala nabii yeyote wala kiongozi yeyote wa nchi au wa serikali aliyetoa uhai kwa ajili ya wengine. Ni Yesu peke yake. Kwa hiari yake alisema, acha nikafe, maana ili hawa wapone, mimi ni uawe, nisiye na hatia. Akauendea msalaba, akapigwa, akafa, ili wewe na mimi tuwe na uzima. Hakuna upendo mwingi kama huu. Mtu akimjua na akiujua huu, gari sio la thamani zaidi ya upendo, nyumba sio ya thamani zaidi ya upendo, fedha sio ya thamani zaidi ya upendo. Ukiona gari linashika moyo kuliko upendo huu, Ukiona fedha yako inashika moyo kuliko upendo huu, ujue wewe bado you are in progress, unaendelea kujifunza, hujafikia cheo na kimo cha Kristo. Lakini ukifika hapo, vyote ni vya Bwana na we mwenyewe ni wa Bwana. Na tukifika hapo, idadi hii tuliyoko hapo tunaigeuza magomeni yote yote. Mitume walifikia hapo, walifika hapo, hawakuona kitu chochote kuwa ni cha thamani kwao, chochote chochote. In fact, mpaka familia zao hawakuona kuwa ni za thamani, yaani kabisa hawakuwa tayari kuzuiliwa na chochote wasiyafanya mapenzi ya Mungu. Kama ni mume au mke, tafadhali. Kama ni fedha au cheo, tafadhali. Hawakuzuiliwa na chochote. Kama ni urafiki, tafadhali. Ukishagusa Mungu wangu, tuachane mapema, tuongee yote, tukae vikao vyote, tujadiliane yote, lakini ukishagusa Mungu wangu, tuachane mapema. Shadrach, Meshach na Abednego wakamwambia mfalme Nebukadneza kwamba mfalme, tunakuheshimu na tuko tayari kufanya kazi pamoja na wewe na tunatambua mamlaka yako, lakini umegusa mahali ambapo sisi kwetu hapaguswi. Hapo ni mahali pengine. Kwa hiyo tuko radhi, e mfalme, kuangamia kwenye mikono yako, lakini kwa habari ya kumdharau Mungu, kwa habari ya kumwacha Yesu, hilo halitakalitokee machoni petu. Urafiki wetu na uvunjike, mahusiano yetu na yavunjike, nini kilichopo kivunjike, mali zako chukua, niache, sina kitu, lakini Yesu wangu usimguse, Yesu wangu usimdhalilishe, Yesu wangu usimweke chini. Mimi sijampenda Yesu kwa gari wala kwa nyumba wala kwa urafiki, nimempenda kwa moyo, kwa sababu hamna aliyenipenda kama yeye. Yeye alinipenda, ndio maana unaniona nilivyo. Nisingependwa na yeye, nisingekuwa hai, nisingekuwa nilivyo, lakini nilivyo sasa ni ule upendo wa msalaba. Chukua ulivyo navyo, chukua vyote, niache na Yesu. Shadrach, Meshach na Abednego wakamwambia mfalme, mfalme akaghadhibika, akasema, hamjui mamlaka nilionayo, hamjui nguvu nilizo nazo. Ongeza moto kwenye tanuru ili hao vijana wajue sasa na watupa mkiwa hai, mtateketea muwe majivu na watu wote waone, maana mmenidharau, mmesema mna Mungu zaidi ya Mungu wangu. Vijana wakasema, na tukiishi kwa ajili ya Bwana na kufa kwa ajili ya Bwana, tuko tayari e mfalme, ili ujue yakini kwamba anayepaswa kuabudiwa, anayepaswa kuheshimiwa ni mmoja peke yake. Ondoka na mali zako, ondoka na sura yako, ondoka na maneno yako, hapa usiguse. Strictly prohibited, don't enter, usiingie hapo. Hapo ni mahali patakatifu, hapo ni mahali pasiri, hapo ni mahali pa ikulu, hapa ni hazina, hapa ni idara ya fedha. Ulinzi wangu nalinda hapa, uweza wangu naangalia hapa. Niache mpendwa, sina nyumba, sina gari, sina mavazi, niache na Yesu, niache na Yesu, niache na Yesu. Leo watu wanashikamana hata wanaacha mambo ya kweli ya Mungu kwa ajili ya marafiki, wanatafuta kuwafurahisha marafiki, hali wanajua sasa wanaikana kweli. Atanionaje rafiki yangu? Atanionaje? Ndivyo walivyo Wakristo leo, wametanguliza mbele urafiki na mahusiano ya kibinadamu. Wao wako radhi kumhuzunisha Mungu, lakini sio marafiki zao.
Kama uko tayari kumfurahisha mwanadamu, sishangai hata maisha yako ya Kikristo yatakuwa hivyo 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 hivyo. Ni kana kwamba Mungu yule wa Ibrahim sio tuliye naye leo. Mdomoni tunamwita, akilini tunamjua, lakini moyoni sivyo. Yule Mungu wa matendo makuu, yule Mungu wa miujiza, si kweli. Ndio maana Ukristo wa leo umepoteza sifa na haushawishi watu kuja kwa Yesu, haushawishi, kwa sababu watu hawaoni tofauti. Ugumu wa maisha ni ule ule, tena Wakristo ndio umezidi. Masengenyo ni yale yale, tena Wakristo yamezidi. Unafiki ni ule ule, tena Wakristo umezidi. Na watu wanafahamu, hawana chochote kinachowashawishi, hawaoni tofauti ya huyu anaitwa mlokole na huyu anaitwa Mkristo wa dini. They don't see the difference. Hawaoni, wanaona tu amechagua kanisa la kulia na kupiga pambio. Sisi tumechagua kanisa la kutulia na kutembea kiungwana. Tofauti yetu ni hiyo. Lakini kwamba tuna kitu cha kimungu kinacho mark, kinachoweka alama ya wazi kama mchana na usiku, haipo. Tendo la Shadraka, Meshaki na Abednego si tulilifanya mfalme, sizungumzi watu wa kawaida, mfalme mwenye amri kubwa, mwenye nguvu kama Magufuli, mtendaji, akisema watu wanaitikia, maana yeye ahadi zake ni za matendo. Watu wanataka kumsikiliza kwa sababu ya aina ya maisha aliyochagua. Sasa Nebukadneza alikuwa mfalme mwenye nguvu nyingi duniani. Tendo la Shadraka, Meshaki na Abednego si tu liligeuza moyo wa huyu mfalme aache kumwabudu shetani, aache kuabudu miungu alionayo, lakini liligeuza taifa lote na miliki yote ya mfalme Nebukadneza. Alipowatoa kwenye tanuru akasema, kwa amri nilionayo natangaza sasa himaya yote ya Babeli iliyo chini yangu wamwabudu Mungu wa Shadraka, Mungu wa Meshaki, Mungu wa Abednego, maana nimethibitisha ndiye Mungu wa kweli. Hujaishi kwenye hivyo viwango, ndio maana Mungu anatukanwa. Hujaishi. Usanii upo mwingi tu, mwingi tu, lakini utakula matunda ya matendo yako. Kila mtu atalipwa sawa sawa. Mungu ni wa haki, kuanzia hapa hapa duniani mpaka mbinguni. Amen. Ibrahim anampenda Mungu kiasi cha kutoa mwanaye wa kuzaa. Alafu Mungu anasema huu ndio upendo na utaka. Huu ndio upendo na utaka. Akamwambia Ibrahim, kwa tendo hili nimethibitisha, sasa nakubariki. Kwa nini watu hawabarikiwi? Ni simple formula. Hawampendi Mungu, lakini ni wamejaa manunguniko na lawama. Mchungaji, kanisa, wazee wa kanisa, mashemasi. It cannot change anything. Haibadilishi chochote. Haibadilishi chochote. Nina mengi ya kukusaidia, lakini siwezi kukupa pesa, sina. Siwezi kukupa gari, sina. Mwenye kukupa fedha na kile unachotaka ni Mungu wa mbinguni. Ukimpenda kwa dhati, hata askofu, hata mchungaji azuie na mgongo, baraka zitapita kwenye mgongo wake zikufikie. Tatizo watu wanataka wafanyiwe. Yaani mimi nifunge, niombe, nijinyime, alafu nipate hela nikupe wewe. Hakuna kitu hicho. Hakuna kitu hicho. Sijapewa na mwanadamu, nimepewa na Mungu. Hautapewa na mwanadamu, utapewa na Mungu.
Zangu, nina ndugu zangu mawaziri, viongozi, wakurugenzi, hawanijali. Unataka wakujali? Kwa nini? Kwani wewe ni mlemavu? Wewe ni mlemavu? Kwa nini unajifanya kuwa kilema? Tukate mikono na miguu tuanze kukusaidia. Maisha mazuri, ufanisi wa kitu chochote kwa mwanadamu, Mungu ameweka ndani yake mwenyewe, ndani yake mwenyewe. That is the fact. Kila aliyeumbwa na Mungu toka tumboni, Mungu aliweka ndani yake uwezo wa yeye kuishi, sio kumtegemea baba wala mama. Kazi ya mama ni kukutoa salama tumboni. Kazi ya baba ni kukusaidia ulipokuwa mdogo, akupe malezi ya elimu na afya. Ukishatimiza umri sasa unaachilia vilivyomo ndani yako, ambapo huenda baba hakuwa navyo, mama hakuwa navyo, wewe unaviachilia vitoke. Unashangaa mtoto wa mkulima leo ni tajiri wa dunia, mtoto wa mkulima leo ni rais, mtoto wa mkulima leo ni injinia, mtoto wa mkulima leo ni profesa. Baba aliishia kulima, mtoto anarusha ndege. Why? Uwezo ulikuwa ndani yake, sio wa baba. Maana uwezo wa baba ungempeleka shambani kulima pilipili, lakini uwezo wa Mungu umempeleka angani kuendesha ndege. Haleluya. Nilikuwa saluni jana na nyoa nywele, sijui ikatokeaje, sijui nilipata simu baadaye, wakajua kwamba ninajiandaa kwa safari. Wakaniambia ukienda huko tufanyie mpango na sisi twende, si tunaweza tukafanya kazi za saluni kule, tulipwe dola. Nikipata 200,000 kwa siku, si utakuwa umenisaidia? Nikasema fanya kazi yako kwa bidii hapa, pata hela hapa, utajiri uko hapa. Kwenda huko si kazi rahisi, kwa sababu hiyo passport yenyewe leo wanataka utoe jina la bibi aliyemzaa mama yako, jina la hiyo ni passport tu, na wengine wanakosa passport ya nchi yako. Sasa kwenye visa ni changamoto zaidi. Utajiri uko hapa hapa na uko ndani yako. Nikamwambia kule kwa wenzetu, mzee hakai na watoto, hakai na watoto. Yaani ukishakuwa mzee unaenda kukaa peke yako kwenye nyumba za matunzo, ile pension yako ndio inakutunza. Hakuna mtoto anayekaa na mzazi wake, kwa sababu hamna mzazi anayekaa na mtoto akiwa na umri wa miaka 18. Wakikufanyia birthday ya miaka 18 Ulaya na Marekani, ndio wamekusend off, ndio wamekuaga. Yaani ni birthday ya miaka 18, happy birthday, ukimaliza ondoka, kaishi mwenyewe. Akaniambia yule mtu wa saluni, sasa si utakuwa hata hela una? Nikamwambia hela una? Miaka 18 Ulaya na Marekani umeshakuwa na hela za kulisha kijiji. Wanaandaliwa toka mapema kutumia vyote vilivyomo ndani yao ili waishi Mungu anavyotaka waishi. Unaelewa ninachosema? Popote utafika, chochote utapata, lakini lazima uruhusu nguvu ya Mungu iliyo ndani yako ifanye kazi. Anawaandikia Waefeso Paulo anasema atukuzwe Mungu atupaye kufanya mengi kwa kadiri ya nguvu iliyomo ndani ya Bikira Maria, iliyomo ndani ya Yosefu. Yosefu, nisaidie niishi vizuri. Bikira Maria mama wa Mungu, nisaidie huko bondeni tuliko, tuondoe huko bondeni, mama wa Mungu tusaidie. Bikira Maria kutoe bondeni. Yaani wewe uko bondeni, nisaidie bondeni niliko, mama wa Mungu nitoe. Uliyepata neema, he Bikira, nitoe bondeni. Subiri, atakuja. Kama hajaja wiki atakuja wiki ijayo. Zidisha tu hayo maombi na nyimbo, atasikia.
Kuna neema ndani yako, kuna neema ndani yako, kuna neema ndani yako. Usiharibu maisha alafu mlaumu mwingine. Kuna watu they are making joke with their life, they are playing, wanacheza na maisha yao, alafu kesho wamlaumu mtu. Endelea tu kucheza danadana na maisha. Ujana ni maji ya moto, hautaendelea nao miaka yote, unapita. We cheza tu, alafu kesho mlaumu mtu. Mungu huachilia fursa, Mungu huachilia opportunities, Mungu huachilia vibali, Mungu huachilia mambo mema. Kuna kipindi Mungu anafungua milango, kuna majira Mungu anatoa fursa. Anataka utumie akili uliyopewa, utumie nguvu ulizopewa pamoja na yeye, ufanye mageuzi, ufanye mapinduzi ya maisha yako. Kipindi cha fursa, wewe unakazana na kina dada, silali na kuota wewe utapeli, mimi nakupenda sana. Yaani huo ndio muda unaotumia wakati Mungu anatoa fursa. Umepata hela, unabadilisha leo Amina, kesho Mwajuma, kesho Neema, kesho kuta sijui Asha. We badilisha tu kama nguo, utakuja kuvuna baadaye. Wenzako leo wameamua kumchagua Yesu, wameamua kujistiri, wameamua kufanya lililo la maana. Leo wanajituma, wanajitoa, alafu kesho wanasema hata wanijali, hata waniangalii. Wakuangalie wewe ambaye kujiangalia mwenyewe, kama macho yako hayakuona, usitegemee macho ya mwingine yaone kwa ajili yako. Macho uliopewa, tazama uone, nguvu ulizonazo zitumie. Wapendwa, tufunguke brain zetu, tufunguke akili zetu, tuhubiriane kweli, tusemezane kweli. Kuna ambayo Mungu anafanya na kuna ambayo Kanema lazima afanye yeye. Mungu ameshanipa akili, ameshanipa nguvu, ameshanipa uwezo kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yangu. Nikiitumia, Mungu anasema it's right, it's okay. Ndio maana nilikupa akili, ndio maana nilikupa nguvu. Fanya kazi, ule kwa jasho, jitume, omba, funga, toa fungu la 10, madirisha na milango ya mbinguni itafunguka. Ujana mbele, mara leo nywele zimekatiwa upande huu, mara kesho kofia inawekwa nyuma. Utakutana yaliyomkuta kijana mmoja, yeye alikuwa anavaa kofia zile za kepu, sema kepu, alafu anaweka huko kepu kwa nyuma huko. Tulivaaga ujanani, lakini mimi nilikuwa nageuzia mbele, yeye anaweka nyuma. Sasa akapata ajali bwana, watu wameumia sana, watu wamepoteza fahamu, na yeye akawa miongoni mwa watu walipoteza fahamu. Watu wakaingia kwenye gari lile basi haraka kuokoa watu na kuwaokoa majeruhi. Walipoingia wakamkuta kijana haonekani vizuri, lakini wanaona kepu kwenye kichwa chake imegeukia huko, akasema shingo yake imepinda, tuigeuze ikae vizuri tumuokoe. Kumbe ndo wanamuua. Walipogeuza kumbe macho yako huku, lakini yeye kaweka kepu kisogoni. Yasikukute ya huyo kijana. Watu katika kuokoa wakumalize badala ya kukuokoa. Vaa vizuri, ujana unapita. Oh, glory to God. Kuna mambo usiyoyatengeneza leo, huwezi kuyatengeneza kesho, hata ungefanya nini. Mungu ni wa kanuni. Mungu ni wa kanuni. Shikamana na mwenzi wako, chagueni yaliyo ya maana, fanyeni yaliyo ya msingi. Mimi nawaambia, hata askofu angewaombea, hata angewapa nafasi za kwenda kuishi Marekani, yaani sijui afanyeje askofu kukusaidia, sijui afanyeje. Haiwezi kubadilisha kitu. Ni wewe wa kubadilisha kesho yako, na fursa hiyo tunayo. Upendo wa Yesu ni mkuu kuliko upendo wa taifa. Kuna watu wanasema nalipenda taifa, lakini si kweli. Ndio maana wakienda Ulaya na Marekani wanatafuta uraia wa huko, wanaukana wa nchi hii kwa sababu hawaipendi.
Na unajua kwa nini? Ni maskini, ni maskini. Wanakaa na utaifa wao, hawaipendi kwa sababu ni maskini. Wanapenda nchi tajiri, japo walikuwa wanaimba Tanzania, Tanzania nakupenda kwa uongo. Upende kwa moyo. Mbona unataka kuishi Ulaya? Si ubaki hapa hapa kwenye bamia na kisamvu na miogo. Mbona ukienda kule unaondoka kabisa? Upendo wa Yesu unazidi upendo wa taifa. Yesu akikupenda hakuangalia huyu mzungu anatoka Marekani ni mfie, huyu mzungu anatoka Uingereza ni mfie, oh, huyu nani anatoka nchi ya utajiri. Alituona na sisi huku milima poromoka, huku kwenye mabonde, wakati tunakula kisamvu na miogo, tunaliwa na nzige, tunaliwa na kunguni na chawa, huku ambako nguo ilikuwa ni magomba na magamba, huku ambako tulikuwa hatujulikani. Yesu akamwaga damu yake, akasema damu hii inawafikia walio vijijini, inawafikia walio mjini, inawafikia matajiri, inawafikia masikini, inawafikia wazungu, inawafikia weusi. Upendo wa Yesu ni mkuu kuliko upendo wa taifa. Haleluya. Yesu anakupenda. Unanielewa? Yo. Unauitikiaje upendo huu? Unauitikiaje? How do you respond? Ni wewe. Ndugu zangu, narudia tena kusema hakuna kitu ambacho Yesu hakukifanya kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kila kitu alikamilisha. Iwe ni kwa habari ya afya yako, alimaliza. Iwe ni kwa habari ya heshima yako, alilipa. Iwe ni kwa habari ya mbingu, alilipa. Iwe ni kwa habari ya fedha, alilipa. Aibu alilipa. Hakuna kitu ambacho Yesu hakufanya kwa ajili yako. Huhitaji maji wala chumvi wala kitambaa. The only what you need is your faith kwenye ile kazi iliyofanyika msalabani, imani yako kwenye ile kazi. Kila kitu alifanya. Inamtaka tu mtu mmoja aggressive, mwanaume, mwanamke ambaye atafika mahali atakataa kunyanyaswa, atakataa kuaibika. Mtu ambaye ni aggressive anasema sitaki kudharauliwa. Hana kitu, hana elimu, lakini anasema hapana, sitaki kudharauliwa. Watanzania hiyo hatuna, walionayo ni wachache sana. Watu ambao ni aggressive ni Wakenya, Waganda, wa Nigeria. They are so aggressive. Yani hawakubali kushindwa, hawakubali hata uimbe nyimbo zako zote umwambie wewe unanuka, wewe umekataliwa, wewe hufai, wewe hujasoma, vidole saba, wewe kichwa chako kimepinda. Yani hizo nyimbo imba wewe, yeye haoni hizo. Anachojua kwamba mimi nina Mungu na Mungu atanibadilisha. Ndio maana hata Ulaya ndio wenye impact kutoka Afrika, ndio wenye makanisa makubwa, ndio wenye heshima, ndio watu ambao wanaofanya wazungu wafikiri mara mbili mbili kwamba huyu ni ngozi nyeusi, anafanyaje hayo? Ni kwa sababu they are so aggressive. Wanasema niko Marekani lakini nitapanda kanisa hapa. Wazungu wanasema hapa kanisa halisimami, yeye anasema kwa jina la Yesu litasimama. Anajua sheria ya kusimamisha kanisa, anajitoa sadaka yeye mwenyewe kwanza, anakaa kwenye maombi yasiyoisha, maombi endelevu kuanzia Januari mpaka Disemba. Kila wiki anafunga mara tatu, kila wiki anaomba masaa ya kutosha. Anasema hata kama itachukua miaka 4, hata kama itachukua miaka 5, siku moja mbingu itafunguka, hao wazungu watajua yuko Mungu ndani yangu, watakuja mahali hapa, watamwabudu Mungu. Miaka itaenda, lakini arudi nyuma wala haachi.
Yake, anaendelea na utoaji wake, anaendelea na maombi yake, anaendelea na neno la Mungu. Hakubali kushindwa, hakubali kuacha. Wengine wanaacha, wengine wanashindwa, wengine wanarudi nyuma, lakini anasema mimi ninayo macho, nimechagua, ninatazama. Anaenda, anaenda, kuna simba anaenda, kuna dubu anaenda, kuna bahari anaenda, kuna mto anaenda. Mungu hataki watu ovyo ovyo, too weak. Musa analia, Mungu anasema no, Moses, unamlilia nani? Hatuoni njia. Mungu akasema acha ujinga, uone njia, njia si hii. Anaambia Mungu hii ni bahari, anasema uwe na akili wewe, mimi ni Mungu, nafanya bahari kuwa nchi kavu. Wewe chukua fimbo, mahali popote pana njia. Dar es Salaam pana njia, Ulaya pana njia, Marekani pana njia. Wewe inua fimbo, piga maji, utapita. Somebody shout yes! Hallelujah! Mpaka kieleweke, mpaka kieleweke. Haya, karabasa. Oh. Vitu haviji tu, vinatengenezwa. Haviji kama mvua, vinatengenezwa. Na asante Yesu, Mungu anaruhusu maadui, wapinzani wainuke kinyume na wewe ili wakuchochee, ili wakusukume uachilie vyote vilivyo ndani yako. Wanapokusema, wanapokunena vibaya, wanapokudharau, wanakuwa ni kichocheo, wanakuwa ni sababu ya kupasua miamba, ya kupasua milima. Ayabasakata. Hey, niseme Mungu aliruhusu jeshi la Farao, Mungu aliruhusu askari wa vita, Mungu aliruhusu wapanda farasi wakawa wanakuja kama wamepagawa, farasi wanaenda kwa kasi, vumbi linatimka, mikuki imeelekea wana wa Israeli. Mungu akawaacha waende tena kwa kasi. Wanaisraeli walipogeuka wakasema tunakufa, wakasema hatuwezi, hiyo ni hatari. Lakini Mungu anamwambia Musa, piga maji, piga maji. Najaribu kufikiri, wasingekuwepo maadui, wale watu wangesita kuingia, wangeomba Musa, je, tukiingia maji yakirudi? Wangeanza kumwambia Musa, pita kwanza wewe mpaka kesho tuone. Kabisa. Wako watu wa jinsi Musa aisee, mheshimiwa, pita, tutakuona kesho ukivuka. Ukivuka kule ng'ambo rudi tena utuchukue. Si hapa hatuendi, na mrengo wangu, wanangu hawa nimewapata kwa shida. Musa, si unajua nina dhahabu zangu zikichukuliwa na maji, nenda kwanza wewe. Walisubutu kusema hivyo, wakigeuka nyuma, farasi wanakuja kama mapepo yametoka kuzimu, vumbi linatimka. Wakasema aisee, afadhali nyinyi tuwe na maji kuliko mikuki ile. Wote wakamfuata Musa. Walipokanyaga bahari ya Shamu, maji yakarudi nyuma, yakafanya njia. Acha Mungu aruhusu watu wa kukusonga, acha aruhusu watu kusema vibaya, acha aruhusu mazingira magumu, ili ile nguvu iliyo ndani yako itumike, ile uwezo ulio ndani yako utumike. Acha watu wa kukusema waje, acha watu wa kukuchonga waje, wanakufanya utumie vitu ulivyopewa ili viachiliwe. Somebody shout yes. Hallelujah. Unafikiri mazuri anayofanya Magufuli hatasema? Yaani watainuka tena miongoni mwa wenzake kabisa, watamnena vibaya, wataandaa uasi, watafanya kila wanaloweza. Si kwamba hawaoni anachofanya, sio kwamba wakubali, lakini wamejawa wivu. Kwa nini afanye yeye? Kwa nini afanye yeye? Kwa nini apate kibali kwa wananchi? Kwa nini aonekane ni superstar? Kwa nini aonekane ni bora kuliko wengine? Kwa nini? Kwa nini? Hiyo itawafanya wamtegee kila mtego ili anase. Lakini Magufuli wetu tumuombee, anasema nitaendelea tu, nimeyatoa maisha yangu, sitaacha kufanya haya kwa ajili ya wananchi wenye dhiki, nimejitoa. Watu kama hao ni wa kuombewa.
Uko tayari kupigana vita vitakatifu? Najisikiaga huzuni sana napoona vijana kama mimi eti kushindwa kwao kumejawa sababu za watu wengine. Fulani bwana, fulani. Mimi baba hakunisomesha, ndugu yangu yuko hapa, sikusomeshwa na baba. Baba hakuwa na uwezo wa kulipa hata kununulia hata penseli. Sema penseli. Watoto 12, baba fundi ujenzi, unategemea atafanyaje? Unategemea atafanyaje? Tukikaa kwenye chakula, mzee Ali ndio kwanza anaweka tonge la tatu sahani tumeimaliza, anatuangalia tu hivi, sikazaa mwenyewe. Na kule nyuma ndo tulikuwa sisi vijana wa kiume tunakula kama tumetoka jela. Mpaka mama anasema mtamuua baba yenu nyinyi, hatuelewi chochote. Naambia mama, ongeza once more, ongeza sahani nyingine. Dada zetu wanasema mama, usiwape hawa, si hatujamaliza. Mama anasema hao ni watoto wa kiume. Huyu ndugu yangu ndo alikuwa anadai hata usiku, nipe ukoko mama, nipe ukoko. Mama anasema wewe Emmanuel, huyu nimemwachia baba, nipe hapa halali mtu msiponipa. Mama anampa, baba anamwambia mama, mzee mpe huyu kanilizi mimi. Nilisomaje? Nilitafuta njia, nilitafuta marafiki, watu wazuri, Mungu akanipa. Nikauliza.